Wasalimia kwa jina la Yesu Kristo. Nami nimemshukuru Mungu tena kwa kufika kwenye madhabahu inayojibu kwa moto.
Yeah.
Ninamshukuru sana Mungu wa baba yangu Furaha Mwakabenga kwa madhabahu hii ambayo inajibu kwa moto. Ndio maana hata kama nikiondoka, lakini bado ninaikumbuka hii madhabahu kwa sababu imenipa amana na imenifanya mimi niitwe mama.
Yeah. Yeah.
Nina watoto watano. Nilikuja hapa nikiwa ninasumbuliwa uzazi kama unavyosumbuliwa we mwenzangu na mimi.
Yeah.
Nimekuja mahali hapa nikushuhudie, niseme hii ni madhabahu ambayo inajibu kwa moto. Tazama, mimi nina watoto watano chini ya madhabahu hii. Hata nikienda huku na huku, lakini bado ninasema kuna madhabahu ambayo imeniheshimisha, ninaitwa mama. Mungu akubariki baba yangu.
Amina. Amina.
Mungu akubariki kwa viwango vikubwa. Mimi ni mtoto wa hapa nyumbani, kwa jina ninaitwa Ikupa Danke Mwakabenga.
Yeah. Yeah.
Ninasema asante kwa maombi yenu ambayo bado mnazidi kuniombea.
Yeah.
Ukisema Mungu, hebu wakumbuke walio mbali, ni pamoja na mimi na familia yangu. Ninasema asante katika yote. Ninawatia nguvu na kuwapa moyo tena. Ninasema ya kwamba hebu mkumbukeni Ana.
Yeah.
Ana alikuwa ni mwanamke ambaye ana mtoto kama jina lake. Alikuwa Ana, lakini Ana alikuwa na mke mwenzie ambaye akiitwa Penina. Naye Penina alikuwa na watoto wawili, lakini Ana alikuwa hana watoto.
Yeah.
Ana, ule mwiba wa Penina ndio uliofanya Ana amlilie sana Bwana, amtafute sana Mungu.
Yeah.
Tazama katika maisha yako, hebu mwambie Bwana maadui waongezeke.
Yes. Eh.
Waliongezeka kwa Ana. Penina alikuwa ni mwiba kwa Ana, ndiyo maana Ana alikuwa akifika madhabahuni anaendelea kumlilia Bwana.
Yes.
Hana raha, anashindwa kula chakula. Kwa sababu gani? Kuna mwiba nyumbani. Kwa sababu gani? Yupo mwanamke mmoja anaitwa Penina, alimuinua Ana na kuja madhabahuni kwanza kupiga kelele.
Yeah. Eh.
Ninakutia nguvu na kukutia moyo kwamba huyu mwenzetu ambaye alikuwa anaitwa Ana alipoisogea madhabahuni alikuja kumlilia Mungu kwa hasira.
Amina.
Kwa nini urizike na jaribu lako? Ni kwa sababu gani urizike na tatizo lako?
Yeah. Yeah.
Hebu piga kelele mbele ya Mungu wa Mwakabenga.
Yeah.
Hebu piga kelele, mwambie Bwana nisaidie.
Hallelujah.
Uliyemsaidia Ana, wewe ndiye Mungu wangu, ninahitaji msaada wako.
Yeah.
Ana alipoendelea kumlilia Bwana, Ana alipoendelea kumlilia Mungu, akulia maombi makavu. Biblia inasema ya kwamba palikuwepo na nadhiri pale. Ukiwa na hasira unakuja mahali hapa unapiga kelele. Ukiwa na hasira unasogea mahali hapa unapiga kelele. Bila kuwa na hasira utarizika na tatizo lako. Mwenzetu alipokuwa na hasira hakurizika na tatizo lake, na kwa sababu mwiba upo nyumbani alikuja na maombi ya hasira, akapiga kelele, akamwambia Bwana, ukinipa mtoto nami usinipe mtoto wa kike, hapana, nataka unipe mtoto wa kiume.
Yeah. Yeah. Yes.
Utakaponipa mtoto wa kiume na mimi huyo atakuwa ni wa kwako.
Yeah.
Aliomba maombi magumu ambayo mimi na wewe huwezi ukaomba. Kama mimi ambapo nilipokuwa ninalia kuhusu mtoto, baba, sikusema kwamba Jessica atakuwa wa kwako.
Yeah.
Niliondoka naye, nilimwambia Bwana ukinipa ni wa kwangu, nikaendelea kumlea nyumbani.
Hallelujah.
Lakini huyu mwanamke akaweka nadhiri na Bwana, akasema ukinipa atakuwa wa kwako, ukinipa mfalme wa amani atakuwa wa kwako. Na kwa sababu Mungu aliyasikia maombi, aliyasikia maombi ya mwanamke ambaye anaitwa Ana, akampa mtoto wa kiume ambaye jina lake ni Samueli. Tunajua ya kwamba muujiza wako upo. Ninajua kwamba muujiza wako upo. Utazaa kina Samueli wengi tu.
Yeah.
Utazaa kina Daudi wengi tu.
Yeah.
Utazaa kina Samueli.
Yeah.
Ninasema asante tena. Ninashukuru kwa ndugu zangu mnaendelea kuniombea. Baba, mimi ni mtoto wako sawa na yule mwanamke, sawa na yule mtoto ambaye naweza nikakufananisha kwamba ni sawa na mwana mpotevu alipopata urithi, na mimi nilipopata urithi wa watoto nikaondoka zangu nikaenda huko.
Yeah. Yeah.
Alipopata urithi kwa baba yake akaondoka zake, lakini baada akajifikiria akasema ya kwamba nitarudi kwa baba yangu. Kwa nini nile na nguruwe? Kwa nini niteseke huko? Kwa nini nile na nguruwe wakati wafanyakazi wako kwa baba wanakula na kusaza? Rafiki zangu mko hapa mna enjoy kuwa na baba, na mimi nimerudi baba, na mimi nimerudi baba yangu.
Yeah. Yes. Amen.
Mimi hapa ni nyumbani, nimerudi tuifanye.
Amen.
Ninasema asante watakatifu, na Mungu awabariki kwa viwango vikubwa.
Amina. Mungu akubariki sana. Samahani baba,